Usitumie jina la mtabishaji.
Nianze? Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Nina wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Amen.
Amen.
Mahali hapa tupo Misumi, tupo Msumi.
Msumi.
Tupo mahali hapa Msumi kwa baba yetu ambaye ni Robert, na hapa ndipo kwenye eneo lake.
Sawa.
Lakini pia mahali hapa tunataraji kuweza kuweka nyumba ya Bwana kwa ajili ya kuweza kumtukuza mahali hapa kwa baba yetu Robert. Lakini pia nimeweza kuongozana na mwinjilisti Matata ambaye anaitwa Elia. Ni mwinjilisti Matata kabisa. Nipo naye na baba yangu Robert ambao ndo mwenyeji wetu, ndo baba yetu na ndo mwenye eneo.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini pia tupo na mjomba wetu, lakini pia nipo na mama yangu ambaye anajiita Bendera Chuma, na pamoja na
Mlingoti.
ile nini inaitwa mpini chuma. Yani yeye ni mpini chuma, lakini pia na bendera chuma. Yani kila kitu ni chuma. Mzee wa kung'oa visiki. Nampenda sana, ni mama yangu wa kiroho. Kwa hiyo tuko mahali hapa tukiwa na mtaalamu wetu kabisa, kameramani ambaye anaitwa Elia, ambaye kwa jina lingine anaitwa Mtabishaji, mzee wa kutabisha mapepo na majini na mizimu.
Yes.
Kwa hiyo tuko mahali hapa kuweza kuambia kwamba tunataraji kuweka nyumba ya Bwana kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ninawapenda sana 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 sana, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Kwa kweli Mungu aendelee kukutia nguvu.
Kweli.
Amina.
Niweze kusema jambo juu yako kwamba ni wakati mwingine tena wa Mungu kuweza kujitukuza kupitia wewe.
Amina. Ndio.
Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba atoke aende kwenye nchi ambayo atamwelekeza aende.
Mm. Mm.
Tunamwona Mungu alipomwambia Ibrahimu aweze kutoka, alimwambia atoke na familia yake, hakumwambia atoke peke yake.
Mm. Mm.
Kwa mahali hapa ndipo mahali ambapo Mungu amekuleta ili uweze kumjengea Mungu madhabahu hapa. Na ndio maana Ibrahimu alivyotoka alikwenda kumjengea Mungu madhabahu kwenye nchi ya Kanaani. Aliweza kukaa pale na akamjengea Mungu madhabahu. Kwa hiyo Mungu alijivunia Ibrahimu. Kwa hiyo ninaamini kabisa ya kwamba mtumishi wa Mungu, madhabahu itakayojengwa hapa ni kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, pamoja na familia yako, na kila silaha itakayoinuka juu yako
Mm. Amina.
Amen.
haitofanikiwa.
Amina.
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 Karibu baba yangu uweze kuzungumza jambo, karibu sana.
Asante. Mimi ndio mmiliki wa eneo,
Oh yes.
Yeah.
ndio mmiliki wa eneo la mahali hapa kama mnavyoliona, lakini nadhani mimi ni Mungu ameniwia, kanijia kwa kunisemesha kwamba bwana, hapo unaweza ukaweka kanisa, madhabahu, watu wakaweza kusali na kwa moyo wote nalitoa ili eneo ili waweze kuweka madhabahu.
Mm, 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 mm. Amina.
Lakini hata baadaye kama
Amina. Takuwa amelipenda.
umelipenda zaidi, naweza nikaongezea hata huku nikanunua.
Taka. Amina, amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Asante sana. Karibu sana
Amina.
Basi Mungu akubariki sana baba, lakini pia Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu pamoja na Elia.
mama yangu. Ndio.
Mungu awabariki sana na tutakuja kuwatangazia, tutakuja kwa kishindo hapa, tutakuja tena, tutarudi kwenye kamera, tutawaeleza watu wa mitandao, tunatumia YouTube, Instagram, TikTok, tunapatikana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutakuja kuwaeleza, tutakuja kuanza hapa kwa kishindo kikubwa.
Mm.
Tuna mkutano huko mbele yetu mkubwa sana sana. Ninaposema mkubwa sana, ina maana namaanisha ni mkubwa sana. Huu mji wote unauona utatikisika hapa, kutakuwa na jambo litatokea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Mm.
Of course cameraman, Mungu akubariki sana. Tunakupenda rafiki yangu. Amen.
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 Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana.
Basi eneo ndo hili hapa. Nafikiri onyesha watu eneo ndo hili hapa.
Ewa.
Na kwa kwetu pia na nyumba ya baba unaweza iko mbali kidogo, lakini
Na nyumba ya baba ambayo ni ya kwake pia na eneo la kwake, na nyumba yake ndio hiyo hapo ambapo napoishi pamoja na familia yake.
basi waoneshe watu. Na nafikiri sasa tunaweza Twende
Ya. Naweza.
Amina.
Na huyu ndiyo mama yetu mpendwa ambaye ndiye muhusika wa eneo hili,
Amina. Amina. Amina.
Kulikuwa kuna nini?
ambaye amesema hapa tuweke madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kumtukuza
Amina.
Na
Amina.
Bwana.
Amina. Amina.
Na huyu ndiyo mwenye eneo ambayo ni mama yetu.
haya.
Amina.
Amina.
Asante.
Asante sana mama.
Asante.
Mungu akubariki sana
Amina.
Amina.
mama yetu.
Amina.
Mungu wa mbinguni
Tunashukuru kwa ajili ya eneo.
Asante. Haina shida, haina shida.
awabariki sana.
Kwa kweli
Tuko pamoja.
Mungu Baba, katika jina la Yesu,
Bwana Yesu,
Baba, katika jina la
asante kwa uaminifu wako Mungu mkuu.
tunalibariki jina lako, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema.
Pokea sifa e Jehova Shammah, Mungu weza.
Jina lako limeinuliwa, jina lako lipitalo majina yote.
Tazama Bwana, wakati na
Katika jina la
Baba,
majira haya
Yesu na kwa
wewe ambaye ulimwambia
tunakwenda kushukuru kwa sababu ya
damu ya Yesu, e Bwana,
Gideoni
mtumishi
neno lako
akujengee
wako Robert ambaye
linasema
madhabahu,
ameruhusu
atakapokanyaga nyasi miguu yenu
Bwana, hakika
madhabahu
mtapewa
tazama
ijengwe mahali hapa.
pumziko,
E Mungu,
watoto wako tuko mahali hapa
katika jina la Yesu na kwa damu
ninaomba kwa kupitia moyo wa
Bwana, kwa
ya Yesu.
mwanaume huyu,
ajili ya kuweza kujenga
Baba, kupitia neema yako na kibali chako e Bwana,
ondoa mikosi kwenye familia yake,
madhabahu mahali hapa.
tunaachilia e Bwana
ondoa
Baba, asante kwa
ulinzi wako
mauti kwenye
ajili ya baba yetu
mahali hapa Bwana,
familia yake, ondoa laana kwenye familia yake.
Robert ambaye
tutakapoweza kuweka
Rama
ametupokea katika eneo lake hili Bwana, na
nyumba yako kwa ajili ya kukutumikia e Bwana,
Likoria
kulitoa sadaka kwa ajili
katika jina la Yesu na kwa
mashakataramandorobosaya.
ya
damu ya Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa
ufalme wako na kujenga
Asante Bwana
sababu ya
madhabahu.
Yesu kwa sababu utazidi
mtumishi wako Robert ambaye
Mungu, ninakuomba ukaendelee
kusimama pamoja na familia hii ya
umefanya jambo jipya
kumlinda
mzee Robert.
litokee
mzee wetu huyu,
Baba Bwana,
katika madhabahu hii.
na mahali hapa
ukailinde familia yake
Jina la Yesu
tunapaweka wakfu jioni ya leo.
Baba, katika jina la Yesu.
Ni jioni ambayo
ninaweka wakfu katika
Mungu mwenye
jua linapunga linazama.
mazingira haya Bwana, acha
Mungu mwenye mamlaka,
Bwana, tunaomba
injili ikahubiriwe katika mahali
asante kwa
ututembelee mahali
hapa
sababu Jehova Jireh,
hapa Mungu, kama
katika jina la Yesu
asante kwa
ulivyotembea kwenye
Kristo.
sababu Jehova Shammah,
bustani ya Edeni wakati wa majira ya jua
Ninakemea kila maroho mabaya kinyume na
Baba,
kupunga.
akili yako, roho za
katika jina la Yesu,
Ninaalika uwepo wako na nguvu zako vikatamalaki mahali hapa kwa uweza wako Mungu Baba na uweza wako Mungu Roho Mtakatifu.
upangaji, mikosi, mabalaa, mapepo na majini, roho za kichawi hazitafanya kazi katika eneo hili, hazitasimama kupitia jina la Yesu,
Bwana, tunakualika mahali hapa ambapo umepachagua we
la Yesu, kwa damu ya Yesu,
hazitasimama katika jina la Yesu, zitaangushwa chini kama Dagon alivyoangushwa katika jina la Yesu Kristo.
mwenyewe ili tuweze kuweka hema yako, ili tuweze kujenga madhabahu mahali hapa. E Bwana, ninaalika ulinzi wako mahali hapa na baraka zako mahali hapa.
Nenda kajidhihirishe Bwana, nenda kajidhihirishe Mfalme, katika jina la Yesu.
Eneo hili Bwana tunalizingira kwa mamlaka, baraka juu yao.
Neema yako Mungu madhabahu mahali hapa
Mungu mwenye uweza na mamlaka, Mungu uliye juu sana, Mungu mwenye uweza na nguvu, eneo hili Bwana tunaliachilia mbele zako, ulinzi wako katawale. Riposetereborianda ripapaseterebokuria, Roho Mtakatifu kalizingira hili eneo. Eneo hili Bwana tunajua tunatangaza vita. Hey, Yesu wa Nazareti, hey, Yesu wa Galilaya, wingu lako likashuke mahali hapa.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu
Tunalifunika eneo hili kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu mtakatifu, Mungu wetu wa Nazareti, Bwana uweza wako ukashuke Bwana, neno lako likashuke kupitia madhabahu ambayo itakwenda kujengwa mahali hapa, na madhabahu yako ikakubalike
macho ya wanamisumi Bwana ukayaone jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uaminifu wetu Bwana ukasimame wewe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye
Sababu
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
mamlaka, kwa sababu utasimama na Misumi kuwaokoa watu wako e
takwenda kutenda jambo
Bwana, watu wako wakaokolewe kwa maono ambayo umetuonyesha.
Bwana uliowaumba kwa mikono yako Mungu. Asante Bwana Yesu kwa sababu neema yako inatufunika.
Mungu, tunaalika uweza wako na nguvu zako katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante kwa sababu Bwana Yesu neema yako Bwana itatuokoa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Rika setere masaya.
Tunasimika bendera yako mahali hapo Bwana, ikasimame katika ulimwengu wa roho e Bwana.
Bwana Yesu, kamlinde baba yetu. Bwana Yesu, kambariki baba yetu. Ana maono ambayo yako mbele yake kwa niaba ya familia yake.
Tunasimika bendera ya Yesu Kristo, bendera ya chuma na mlingoti wa chuma katika ulimwengu wa roho Bwana, ikasimame mahali hapo Bwana, kutangaza ushindi, kutangaza uzima, kutangaza wokovu, kutangaza watu kukombolewa, kutangaza watu kupona kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, hakika wewe unaweza. Bariki mifugo yake Bwana, ukabariki mahitaji yake kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunamwachilia baba yetu Robert mbele zako, usimwache wala kumpungukia Baba, maana ametoa kwako, hayupo aliyekukimbilia akaibika milele.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, kila maumivu yaliyomawili katika ulimwengu wa giza tunayaondoa kwa damu ya Yesu kupitia jina la Yesu.
Bwana, kila aliyekukimbilia Bwana ulimwongeza na kumkuza kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru kwa sababu Bwana neno lako linasema, pandeni milimani mkakate miti mkaijenge nyumba yangu, nami nitaifurahia, asema Bwana wa majeshi.
Bwana, asante kwa sababu umefanyika baraka.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, ukawabariki watu wako e Bwana.
Asante kwa ajili ya eneo hili, asante kwa ajili ya uweza wako.
Kila atakayekanyaga hapa Bwana akabarikiwe, akawe mzima, milango ya baraka ikafunguke katika kukutumikia, milango ya baraka ikafunguke katika kukutumikia.
Hakika majira na nyakati zimetimia, majira ambayo Bwana unamwita kila mtu kwa wakati wake, majira ya kukutumikia, majira ya kukutumikia, majira ya kujenga madhabahu yamefika.
Utabariki e Bwana ndoa zao, utabariki Bwana watoto wao, utabariki Bwana ndoa zao, utabariki Bwana biashara zao, utabariki Bwana mili yao, utabariki Bwana mifugo yao, utabariki Bwana kila kitu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu kasimame. Tunajua tunatangaza vita, lakini Mungu wewe upo upande wetu, lakini Bwana wewe upo katikati yetu, lakini Bwana wewe upo juu yetu. Yesu mwenye uweza na mamlaka, Yesu mwenye huruma nyingi, Baba, hakika tunaalika uwepo wako mahali hapa.
Baba, katika jina la Yesu, kila atakaye tii sauti yako Bwana ukambariki, ukamlinde, ukamwinue katika jina la Yesu Bwana.
Eneo hili tunaliweka wakfu sasa kwa ajili ya kujenga madhabahu yako katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu muweza. Asante kwa sababu Bwana utatukuzwa kupitia jina lako
Asante kwa uaminifu wako Bwana, kibali
Ripaseteremosika.
Yesu Kristo.
chako
Baba,
Oh,
Rama
tunalikabidhi mikononi mwako
sante Yesu.
kosondo robo saka likoria mashaka ramando robo
watu wote wa Misumi na eneo hili tunalikabidhi mikononi
Oh,
saya
mwako, ni katika jina la Baba
sante.
likopeseke saka taramando likoria mashaka ramando robo saya
na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, chukua heshima na utukufu ni vyako wewe, wote tuseme
Oh, sante.
likoria mashaka
amen.
Amen.
taramando
Amen.
Asante Bwana Yesu.
likoria katara.